Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema serikali itaendelea kukata matumizi yake kila mwezi na kutoa ruzuku ya mafuta hadi pale bei itakapokuwa sawa katika soko la dunia. Serikali ilianza kutoa ruzuku ya shilingi bilioni 100 mwezi huu na kuleta ahueni kwenye bei ya nishati ya mafuta, ambapo petroli ilipungua kwa shilingi 152 hadi 306 na dizeli shilingi 320 hadi 488 kutegemeana na eneo. Ruzuku hiyo iliyoanza kutumika tarehe mosi Juni mwaka 2022 ilipunguza bei za mafuta ya petroli kutoka shilingi 3301 hadi shilingi 2994 na diesel kutoka shilingi 3452 hadi shilingi 3131 kwa mkoa wa Dar es Salaam. Akizungumza na wananchi wa Bwanga mkoani Geita akielekea mkoani Kagera hii leo, Rais Samia amesema nia ya serikali ya kutoa ruzuku hiyo itaendelea ili kukabiliana na upandaji bei wa mafuta ambao umeleta athari kubwa kwa wananchi.
Kwa hiyo haya madhara si ya Tanzania peke yetu, dunia nzima. Tunachofanya serikali, tunajaribu kutoa ruzuku. Kama mlisikia mwezi uliopita nilisema natoa ruzuku ya bilioni 100 kufidia kwenye mafuta ili bei zishuke. Na mwezi huu bei zimeanza kushuka polepole. Tutaendelea kutoa hiyo ruzuku mpaka duniani kukae sawa. Tutaendelea kukata bilioni 100 kila mwezi kwenye matumizi ya serikali. Tuweke ruzuku kwenye mafuta mpaka bei zikae sawa. Hiyo ni kupunguza makali ya upandaji wa bei za mafuta. Kwa hiyo zitakuwa zinashuka, si kwa kiasi kikubwa, lakini zitakuwa zinashuka zinashuka mpaka tufikie pale ambapo bei zitarudi kama zilivyokuwa. Kwa hiyo mafuta ni janga la ulimwengu, ndugu zangu.
Bado hivi sasa nchi nyingi duniani zinaendelea kukabiliwa na changamoto ya upandaji wa bidhaa, hususan bidhaa za mafuta kutokana na vita kati ya Urusi na Ukraine, ambapo Urusi ndiyo mzalishaji mkubwa wa mafuta. Bei kubwa ya mafuta imesababisha kuongezeka kwa gharama ya kusafirisha bidhaa, ambapo kontena lilikuwa likisafirishwa kwa dola 1800 na hivi sasa linasafirishwa kwa dola 8000 hadi dola 9000.
Haya, nisikilizeni sasa wanabwanga. Ni hivi, huko duniani huko kuna vita baina ya nchi mbili, na katika zile nchi mbili zinazopigana, moja inatoa kwa kiasi kikubwa gesi na ndiyo inayotumika huko duniani. Kwa sababu kuna vita, gesi ile haitoki. Kwa hiyo nchi zote za kule Ulaya na Marekani wamegeukia mafuta ambayo sisi tulikuwa tunanunua. Kwa hiyo kwenye mahitaji makubwa ya mafuta lazima bei itapanda. Kwa hiyo bei duniani ya mafuta imepanda. Na mnajua ikipanda bei ya mafuta, dizeli inayoleta bidhaa kutoka nje kuja kwetu ambayo meli inatumia inapanda. Tulikuwa tunasafirisha kontena moja kwa dola 1800. Sasa hivi kontena moja ya bidhaa ikija kwetu, ile kutoka nchi iliyotoka mpaka hapa ni dola 8,000 mpaka 9,000. Kwa hiyo bidhaa kwa mtindo huo zinapanda bei.
Kutoka Dar es Salaam, Asia Gamba, Mwanzo TV.